Kichwa mimi kinaniuma, kinaniuma, moyo nao unaniuma, unaniuma, ninahisi mama kizunguzungu mama kimepanda, ninahisi mama kizunguzungu mama kimepanda, mimi nahisi kizunguzungu mama kimepanda, oh, ninahisi kizunguzungu mama kimepanda, kimepanda.
Mzee, nimesikia ombi lako, ndio maana nimeamua nije nifike, alafu nijue hichi kikao kiko kinahusiana na nini.
Kikao hiki cha unyanyasaji wa binti yangu, naanza kukusikiliza tatizo gani wewe na huyu binti mpaka inapotokea anakuja kushtaki kwangu.
Jambo zuri sana hilo mzee. Umeona huyu mtoto wako huyu, mtoto wako huyu Alipokuja kwenye himaya yangu anataka kunipanda kichwani, na kitu kibaya sana sichokijua yeye kunipanda kichwani mimi. Hata wewe mzee wangu huwezi kuruhusu mwanamke akupande kichwani, ni kosa mojawapo. Sasa huyu amekuja na sheria zake, sijui makundi makundi, sijui vinini vinini, anakuja kunipanda kichwani, na mimi namwambia we, mimi huwezi kunipanda kichwani. Ndio kosa kubwa tunalopigana na kwenye mimi. Unajua kila mtu anakuwa na ndoto, ananipinga kwenye ndoto zangu. Sasa mimi nitawezaje kukaa na mtu ananipinga kwenye ndoto zangu? Kisingizio mimba, oh mimba, oh mimba. Hapana, kwa kweli mzee huyu we
Kweli baba, mimi mwanaume nimeshindwana naye kwa sababu kila kitu ninachomwambia naonekana mimi namfanyaje, nampanda juu. Juzi kaniambia mke wangu, kuna sehemu nimewekeza hela. Nikamuuliza umewekeza hela ya nini? Akaniambia nimewekeza hela ili nifanyaje, nichukue nguo. Nikamwambia mume wangu usifanyaje, usifanye hicho kitu kwa sababu mimi hii mimba ina miezi 8. Bado mwezi tu mmoja nikaribia kufanyaje, kujifungua. Hizo hela ambazo unawekeza dukani, kwa nini usiwekeze humu ndani kwa sababu ya maandalizi ya mtoto anayekuja? Ona baba, hiki kijola chenyewe mimi toka nitoke nacho hapa ulivyoninunulia mpaka leo, mimi kila siku nakushindia hiki kijola.
Kijinsia, kiangalia hali halisia, nguo nilimnunulia alikuja nao na ndio alikuja nayo kwangu. Alikuja nayo nguo ile nimemnunulia kuja kwako na ndio yeye alikuja nayo kwangu.
Hii nguo ni mwenyewe namwambia badilisha, badilisha, hataki kubadilisha nguo. Kwa hiyo kuna vitu vingine amekuja nayo tu, na huyu anatengeneza sababu. Maana yeye mwenyewe anajua nina nguo fulani, kwa nini asichukue nguo nyingine avae? Ila akagundua kwa sababu hii nguo ulinunulia wewe ili akija kukesi iwe kubwa, iwe ya kwangu mimi. Wewe mwanamke mbona mchonganishi?
Unaonesha picha ya ujeuri ndani ya kikao, unatoa sauti kubwa kama mimi mtoto mwenzio, mimi ni mzazi. Unaonekana kiasilia, mavazi ulivaa wewe na huyu mkeo, labda useme huyu ni mfanyakazi sio mkeo. Nguo nilimnunulia mimi ndio kaja nayo kwangu. Inaone wewe na yeye ukiangalia nguo ulizovaa ni vitu tofauti.
Sawa, sikatai mzee. Kwa mzee, mtu akipata mimba tusipendeze, si ndio? Ndio maana yenu sasa wewe na babako. Ukiwa na mimba tusipendeze, na mimi niwe rafu. Kama mimba mimi mwenyewe imeniwenga nianze kuwa rafu. Ina maana huyu akitaka ndimu na mimi niwe napenda ndimu hizo hizo mzee.
Kupendeza mpendeze wote, sio upande mmoja.
Ndio hivyo, mimi ndio maana nimekufuata nije nikwambie mimi nimechoka haya maisha.
No.
Kwa hiyo lengo la hili kikao mzee, samani ninaona tu mnaanza kuni wote sasa mzee, kama uko upande wa mwanao inaonekana wazi wazi mzee. Lengo la hichi kikao ni kuja kunisema au nikufanyaje ili nijue sasa moja kama nimekuja kusemwa nitulie tu mniseme mniseme mmalize.
Hapana,
Maana lengo lilikuwa ni wewe mzee kumwelekeza binti yako bwana, unavyoenda huko kufuata sheria za mume wako. Sasa yeye anataka mimi nifuate sheria zake, hilo ndio lilikuwa lengo. Lakini sasa lengo la kusema unavaa unavaa, hilo linahusianaje hapa?
ni utunzaji, viko katika kwenye kutunza. Ingekuwa kama kuoa kula tu sio kuvaa, kila mtu angekuwa anaoa.
Mzee bwana, hapo mnanipanda kichwani.
Hapana.
Mzee unanipanda kichwani na mwanao. Yaani unaona kabisa mnaanza kunipanda kichwani. Na mimi watu wakinipanda kichwani ninavururuka.
Unajua unaonyesha ujeuri mbele ya nyumba yangu. Nimekuita kwenye kikao, unaongea vitu kama una mtoto mwenzio. Mimi ni baba mkwe.
Basi kwa sababu ninaonyesha utovu wa nidhamu, Haina haja mimi hapa naondoka na huyu abaki na wewe.
Nenda, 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 nenda.
Abaki na wewe mzee. Haya mambo sio. Si unajua king'ang'anizwe.
Uje unaonyesha hapa mbele ya nyumba yangu, mbele ya mtoto wangu.
Unaona?
Nenda.
Unaona mwenyewe baba?
Yeah.
Mimi nilivyokuwa hapa naongea, labda ukahisi mimi labda namuonea. Umejionea mwenyewe.
Hiyo mimba mimi nitailea, nitaitunza. Ole wako ukukute kwa ule mpuuzi. Maji ukishavulia nguo hauna budi kuyaoga.
Kichwa mimi kinaniuma, kinaniuma, moyo nao unaniuma, unaniuma, ninahisi mama kizunguzungu mama kimepanda, ninahisi mama kizunguzungu mama kimepanda, mimi nahisi kizunguzungu mama kimepanda, oh, ninahisi kizunguzungu mama kimepanda.
Sasa bwana mkubwa, kwa lengo langu la kukuita mahali hapa, nataka tuzungumze. Kwa maana huwa ninaamini kabisa kwa akili timamu, wanaume siku zote huwa wanatengeneza habari, bali wanawake huwa wanaangalia habari. Kama unavyojua, mimi na mama watoto, sio mama watoto, mama mjamzito, nilimdunga mimba. Baada ya kumdunga mimba nikawa niko naye, sijui unanielewa mtani. Baada ya kukaa naye akaanza kuleta sheria, analeta sheria za kunipanda kichwani kama baba wa nyumba. Hilo jambo alivumiliki kwa mwanaume yoyote mwenye akili timamu. Visingizio yuko na mimba, kisingizio yuko na mimba. Kwa ninaona anatumia pawa ili mradi mimi tu nikose amani, na mwanaume akikosa amani huwa anapoteza nguvu za kiume. Kwa nikagundua huyu mwanamke ni pepo. Kwa hiyo tamati tulipofikia, akanipeleka kwa babake. Baba mkwe akaniita. Nikasema ninaenda kukutana na mwanaume mwenzangu, tuna uwezo wa kuongea, tukazungumza vizuri. Lakini upumbavu mkubwa, baba mkwe yuko upande wa mtoto wake. Amekaa na mtoto wake, watu wamegeuka wanaanza kunisema. Baba mkwe ananishambulia, ananishambulia. Nikaona hiki sio kikao, ni upumbavu. Nikamwambia baba mkwe, wewe ni mwanaume mwenzangu, ilipaswa kabisa huyu mtoto wako mfungie ndani tuongee mimi na wewe face to face. Unanihitaji, unanikalishaje na mtoto wa kike unaongea? Baba mkwe akapandisha pandisha sauti, tukamalizana vibaya. Nikaamua niondoke mimi. Sasa nikakaa sehemu ya kijinga jinga. Ndio maana nikakuita mtani uweze kunishauri. Huenda kuna jambo unaweza ukajua hao wanawake tuwafanyaje. Upumbavu upumbavu wa kijinga jinga.
Yaani mimi nikiacha yote hayo ambayo umenielezea kwa wakwe, sasa mimi nalirudi kwenye limwanamke sasa. Limwanamke kwanza sio la kuliamini.
Ewa.
Yaani kwenye kesi yoyote linaweza likakufunga afu baadaye ndo linakumbuka kukuonea huruma. Yaani sehemu yoyote ile kama unalikesi wewe na limke lako, sio wakupeleka mkiwa wote. Maana yule siku zote hatumiagi akili. Anaweza sehemu akaongea maneno mazito ya kukukandamiza wewe, baadaye akawa ni shida kwako. Yaani mfano hata tu mkienda mahakamani, anashindwa kuchambua maneno kwamba haya maneno yatamfunga mume wangu. Yeye analopoka tu, ambayo ni mambo ambayo mlitakiwa myamalize wewe na yeye. Anakufunga kwa maneno yake mabovu, afu baadaye tena anaanza kukuonea huruma mume wake, wakati wewe tayari ushaumia. Hapo naungana na wewe, huenda kuna lijambo labda limefanya huko, ila sasa narudi sasa na sisi kwetu wanaume tuna ile kitu umwamba. Unaweza ukafanya likosa wewe sasa, hilo likosa lako ukambambikizia yeye na ukamkandamiza na bila kuogopa kabisa. Sasa hapo ndo nahisi isije ikawa na wewe kuna kakosa unako au kachokochoko ambako kweli ulikafanya, yeye ndo amekapeleka kule, imezaa hilo litendo likubwa cha yule.
Mtani bwana. Sasa mwanaume tangu lini akamkosea mwanamke? Sikiliza nikwambie mtani, unajua pia huwa unasoma vitabu huwa vinafungua akili za watu. Mtani bwana. Sasa mtani, kitu kimoja ni kuchekesha. Hivi mwanaume anaweza akamkosea mwanamke kweli? Mwanaume aliyokamilika?
Inawezekana, hamna binadamu asiyokosea. Sasa hivyo
Mtani, na wewe sasa hapo umeanza kuchengeuka kidogo. Mwanaume siku zote huwa hawezi akamkosea mwanamke. Haiwezekaniki kabisa kumkosea mwanamke. Kwa nini nakwambia? Anapobanwa na haja lazima utii, apigie magoti, achuchumae, ili atoe uchafu wake anaupigia magoti. Sasa kwa nini wewe ambaye haja ikikubana unasimama hauutukuzi uchafu? Yeye anautukuza uchafu, ndio maana ikimbana haja ndogo lazima apige magoti ili atoe haja ndogo. Sasa kwa ujinga na upumbavu mwanaume huwa akosei. Ndio maana hata kipindi ambacho unakuta mwanaume anataka kufanya haja ndogo itoke, anasimama kudhihirisha ukuu wake. Na ndio maana hata maandiko yanatupata kutuambia wanaume ni vichwa. Sasa unapataje kuniambia mwanaume anaweza kumkosea mwanamke? Mtani, unajua sasa na wewe kidogo unaanza kama kuweuka weuka, usikae upande wao.
Hapana, yani wewe umeshindwa kunielewa ni kitu kimoja. Mungu kuumba vitu hivyo hakuwa na maana hiyo kwamba mtu akiwa anajisaidia kwa kuchuchumaa kwamba alimaanisha anatii. Huo ni uelewa ambao unakuwa uko tofauti na wewe ulivyoelewa sasa hivyo. Na hakuna binadamu, kumbuka, asiyekosea. Ukisema mwanaume akosei ni kitu ambacho hakipo. Mungu mwenyewe anasema hakuna binadamu asiyekosea. Na wewe ukisema mwanaume akosei, mwanaume ni nani sasa hivyo?
Unajua mpaka Mungu mwenyewe anasema hivi viumbe vya kuishi navyo kwa akili. Alijua havina akili timamu. Alielewa kabisa. Nikakwambia kama kitu kinapoenda kufanya haja ndogo ama haja kubwa, ni lazima kichuchumae. Kikitii uchafu, ina maana ni kitu sio kitawala. Lakini wewe unapoenda kufanya haja ndogo, unasimama kuonesha mabavu. Hiyo ni ishara ya kiungu. Wewe unatakiwa kuheshimiwa. Utakapoingia ndani ya nyumba, ukiingia ukiguna, mwanamke lazima achanganikiwe, ajue simba anaingia mmiliki wa nyumba. Ukikohoa tu mwanamke anachuchuma chini. Heshima, simba imeingia. Ukipiga chafya anatetemeka. Ndicho kinachotakiwa. Sasa unatakaje uniambie mambo ya kijinga kijinga? Lazima oneshe utii. Wewe vipi wewe bwana?
Sasa hivyo mtani, kiukweli atakuwa huyo sio mkeo. Mkeo umtumikishe hivyo, mke akuogope.
Sio kuniogopa.
Kwenye kutii sawa, sio kukuogopa na kumtumikisha kama sio mke. Kumbuka yule ni mama wa watoto wako sasa hivyo.
Sasa
Maandiko umeyaelewa tofauti.
mtani, hapa ni kwako kwangu.
Sasa kwa nini unapita huko?
Jibu swali, twende taratibu. Nimekwambia hapa tutengeneze habari, sio tuangalie habari. Hapa ni kwako kwangu.
Mtani, kuna maana ya kuniita tena sasa hapa? Lengo ni kujenga, ndio maana umeniita sasa hivyo.
Maana sasa kama mimi nitakuwa nilijua mtani huko vizuri na akili, kwa sababu hata tukikaa huwa tunaongea vizuri. Sasa kwa hili mtani ninaona kabisa mimi na wewe hatuwezi tukazungumza. Wewe una uelewa kidogo wa wale, hauwezi ukawa na uelewa wa kwangu. Hatuna lengo moja, uko na lengo lako na mimi niko na lengo lako. Hapa ni panani?
Pako, ila lengo tuweke ili swala kwenye mizani.
Mimi hapa nilichojua mtani utaniambia yule mwanamke hafai, fukuza yule mwanamke hivi. Sasa ninakuta na wewe sasa unaanza ulikuja vizuri pale mwanzo nikakuelewa, lakini huko mbele sikuelewi. Unaanza kuchanganya kuchanganya, unaleta mambo ya 50% kwa 50. Na nikakwambia mbona unataka kupinga mambo ya, unaleta mambo ya wazungu unaleta huku kwetu.
Sasa mtani hapo, kama umeniita mimi kuja kushauri, nimekuja kujenga kubomoa.
Wewe ulitakiwa usimame upande wa mwanaume mwenzio. Wewe na baba mkwe wote ni sawa tu.
Kumfukuza mkeo mimi ni kujenga ni kubomoa. Huenda na wewe hapo una matatizo.
Hapo ndo tunapoweuana. Na wewe umeanza kunipanda kichwani, unanivururu. Unanivururu mtani. Mtani nenda. Sogolo ipa. Sogolo ipa. Okota kiti changu. Sopolo la kopolo.
Lakini ilikuwa swala ni
Sogola ipa. Unaangusha mpaka kiti changu. Pambafu wewe. Sogolo ipa. Sopolo la kopolo wewe. Kenja wewe. Eti haki sawa 50 kwa 50. Analeta mambo gani huyu? Mimi niwe na haki sawa na mtu ambaye akikojoa anachuchumaa, anatii mkojo kuliko mimi. Mimi nikitaka kukojoa ninasimama. Ishara ya kiungu, mimi ni mkuu. Huyu vipi huyu mtani? Kaweuka eh? Tapigwa makofi siku nyingine. Farasi we. Aha.
Halo. Oh, habari. Nilikumisi tu ndo maana. Yaani hapa ninavyokuambia, yani nimekukumbuka. Natamani hata nikuone. Nimekukumbuka sana. Kweli mimi siwezi kukaa mbali. Yaani siwezi kukaa mbali.
Sijui nitatokaje hapa kwa mzee. Natamani hata nijibe hapa nije nikuone mara moja. Bwana mzee, wewe mzee achana naye. Ile siku tu, si unajua ujue mtu yote kwa mtoto wake anakuwa mkali. Kwa hiyo hakupendezwa na vile vitu ambavyo nilimwambia. Ila wewe jua tu nimekumisi sana. Kwa
Umemisi eh?
Kichwa mimi kinaniuma, kinaniuma, moyo nao unaniuma, unaniuma, ninahisi mama kizunguzungu mama kimepanda, ninahisi mama kizunguzungu mama kimepanda, mimi nahisi kizunguzungu mama kimepanda, oh, ninahisi kizunguzungu mama kimepanda, kimepanda, kizunguzungu mama kimepanda, kizunguzungu mama